Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, Instagram kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo sometimes vinaleta story nyingi sana, lakini pia sometimes watu wanatumia Instagram kurushiana maneno, kupeana kejeli na vitu vingine vingi sana, lakini kuna ambao wanatumia Instagram pia kupeana taarifa mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo, right? Bana, mwanadada Hamisa Mobetto kwenye kurasa yake ya Instagram ilionekana picha ambayo inamuonyesha yuko na jamaa mmoja ambaye ana asili ya Uchina na alikuwa anaonekana kama anakabidhiana karatasi, na wataalamu wa mambo wakasema inawezekana ikawa ni dili mpya ambayo ameingia bidada kuitwa Hamisa Mobetto, na pale ilikuwa ni kujaribu kukabidhiana makabidhiano ya mikataba ambayo alikuwa ameingia. So ni moja ya vitu ambavyo watu wengi waliviona hivyo, lakini baada ya muda mchache tu wa kuposti hiyo picha, mamake na Diamond Platnumz alitumia kurasa ya Instagram na kuandika kwamba aliposti picha kwanza ya mdada mrembo sana na akasindikiza na maneno ambayo anasema watu wameenda Kariakoo kupiga picha na Wachina, tuone wamepata dili na emoji au emoji za kicheko, akimaanisha kwamba kuna watu wameenda Kariakoo kupiga picha na Wachina ili watu wajue kwamba wao wamepata dili, kitu ambacho sio cha kweli. Na ni caption ambayo imeleta maneno mengi, baadhi ya watu wakihisi kwamba hilo ni dongo ambalo limepelekwa kwa Hamisa Mobetto kwa sababu yeye ndo ambaye amepiga picha na Mchina mmoja, na ni moja ya vitu ambavyo pia vimeleta maneno kwamba inawezekana ili dongo likawa lina maana kubwa sana, kwamba inawezekana labda Hamisa kweli huyo jamaa ambaye ana asili ya Asia aliyopiga naye picha inawezekana ni Kariakoo na si kama ambavyo raia wameweza kuona na kuitathmini pia. Na baada ya kuposti hiyo posti ni kwamba imeibuka comments nyingi sana za watu mbalimbali. Nimeona comments ya African Finest amesema Mama Dangote hatakagi ujinga kabisa, alafu akamalizia na kicheko. Lakini Sabrina Chiza amesema Mama Diamond jitambue, mafanikio ya Hamisa ni yako pia, kwani kwa Hamisa si kuna damu yenu ambaye ni Dylan. Lakini Isha Rush amesema kwani huyu mama amechangia mume na Hamisa. Lakini Sim Taturu amesema Watandale Watandale tu, hata wangeenda kuishi Marekani, Uswahili uko damuni, hawawezi kubadilika, mafanikio ya ukubwani ndo shida yake. Lakini Nel Po amesema mafanikio ya uzeeni ndo shida, sifa kibao. Hussein Karuki amesema huyo mama sometimes mizinguo sana, why asiachane na mambo hayo. Lakini Sofia Mohamed amesema umeona huyu mama da hajitambui kwa kweli, anatia aibu, kumbe kutukanwa anajitakiaga mtu mzima kisheti, ndio maana yuko kwenye mahusiano na watoto wadogo kutwa. Natamani Mungu atufufulie wale aliowachukua na achukue watu ambao wengine hawajitambui. Lakini Salma Ramani amesema mbona maisha ya Hamisa yanawauma sana, ana uhuru wa kufanya apendacho, so long as anafuata taratibu na havunji sheria. Unapoona mafanikio ya mwenzio na wewe fight on your own way, tafuta Mungu, pigana naye, tafuta Mungu atakupa, piga picha na yoyote ambayo unahitaji. Latina Sabasa amesema huyu mama maisha aliyokulia na aliyokulia Hamisa ni tofauti. Huyu mama ashazoeaga ufukara, sasa amepata pesa zinamchanganya, anajiona eti na yeye kigori. Kwa mtu mwenye umri wa huyu mama hawezi kufanya haya mtandaoni, anatakiwa ajiheshimu kama wamama wengine. Lakini Lizi Batiki amesema sasa hapo kuna dili gani? Mbona Prima aliita waandishi wa habari, mbona hapo yupo peke yake? Lakini Luciana Sanja amesema hili mama linaumwa akili kweli, akumbuke kashakuwa mzee, akaye atulie, umri alionao auendani na vitu anavyovifanya, maana yake hata wajukuu zake wanashangaa bibi kama yeye. Pia akumbuke kuwa ana watoto wa kike na wajukuu wa kike na wa kiume. Hivyo ndio ambavyo ameandika huyo bidada. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea chini ya posti ambayo imepostiwa na mama yake Diamond Platnumz ambaye anatumia mama_Dangote kupitia Instagram account yake, na watu wanasema ni dongo moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto kwa sababu yeye ndo alipiga picha akiwa anakabidhiana mikataba fulani na jamaa ambaye ana asili ya Asia. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetrend. So tuambie comments yako kwako wewe una maoni gani kwenye kile ambacho amekiandika Mama Dangote? Unafikiri ni kijembe kwa Hamisa, lakini pia unafikiri ni sahihi kwa yeye na umri wake pia kufanya kile ambacho amekifanya kwenye Instagram account yake?
We run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.